Lengo kuu la shughuli ya leo hii ni kuwahamasisha vijana kwanza waweze kujielimisha katika elimu za TEHAMA au elimu za kidijitali, na waweze kutumia TEHAMA katika kufanya shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi. Vile vile waweze kuzitumia katika kufanya shughuli zao za kielimu na waweze kurahisisha kujipatia huduma. Na Takadiri, kampuni ya Takadiri imekuja na programu hii kuwarahisishia vijana au kuwapa elimu vijana ambao kuwa hawana elimu hii ya kidijitali, ili iwe rahisi kwao katika kutafuta huduma ambazo zinatolewa na serikali pamoja na taasisi binafsi kwa njia ya mifumo ya kidijitali. Kuna vijana wengi ambao wanamaliza skuli, aidha kama ni kidato cha 4 au kidato cha 6, na wale kidato cha 6 ambao wanahitaji kujiunga na vyuo vikuu, lakini kwa sababu siku hizi kuomba, mfano kuomba mikopo ya kujiunga na elimu ya vyuo vikuu, pamoja na kuomba vyuo vikuu, pamoja na kuomba huduma mbalimbali, tayari huduma hizo serikali imeshaziingiza katika mifumo ya kidijitali. Kwa wale ambao kuwa hawajui, hawa Takadiri wamekuja na hii programu ya kuwawezesha au kuwafundisha au kuwapa uelewa hawa vijana ili waweze kuzitafuta na kuziomba huduma hizi kwa njia hiyo ya mitandao.
Lengo na makusudio ya tukio hili ni kuja kuzipongeza taasisi zetu ambazo zilitoa huduma tangia mwanzo tulipoanza kampeni yetu ya Digital Kiosk mpaka hapa ambapo tumefikia kwenye mradi wetu wa DIGAP, ikiwa ina maana ya Digital Gap Awareness Program, yani mradi maalumu ambao unalenga kuziba pengo la kidigitali. Tunashukuru taasisi ambazo zimetuitikia wito wetu huu, na sisi tunasema hatuna cha kuwalipa, lakini zaidi tunahitaji sapoti zao kwao wao pamoja na taasisi nyingine, mashirika tofauti, serikali ziweze kutuunga mkono kwenye hili, na sisi tunasema tupo tayari kwa ajili ya kushirikiana nao ili kwa pamoja tuende kuziba pengo la kidigitali kama kauli mbiu ya tukio leo, ya tukio letu hili inavyosema, Takadiri Company Limited Dig Up Appreciation Day, kuziba pengo la kidigitali. Takadiri Company Limited ni taasisi ambayo yenyewe ni kampuni inayojishughulisha na utoaji wa huduma wa teknolojia ya habari na mawasiliano, lakini kwa sasa tumedeal zaidi na mradi ambao unaendelea ni ambao wenyewe ni kutoa mafunzo ya namna gani tunaweza kutumia mifumo ya teknolojia katika kutafuta fursa za kimtandao, lakini pia kutatua changamoto ambazo zina wakabili vijana tofauti. Kama hivi recently na kesho kutwa dirisha la mikopo pamoja ya elimu ya juu inakwenda kufungwa. Sisi kama Takadiri tulitumia nguvu kubwa na muda wetu mwingi katika kutoa huduma na kuwasaidia vijana hawa ambao walikuwa na shida hizi, na sisi tunashukuru kuona sapoti ya taasisi za serikali kutupokea na kutusapoti kwa njia moja au nyingine. Tunaamini huu ni mwanzo, na kesho na kesho kutwa tutaweza kuwepo mahala pazuri ambapo tutaweza kwenda kufanikisha makubwa zaidi ya haya ambayo tumeanzisha.
Na nipo hapa na katika sherehe hii leo kwa ajili ya kuhamasisha wenzangu na kwa ajili ya kuonesha jinsi tulivyopata vitu tofauti katika hii kampuni, na imetusaidia sana katika kuhakikisha tumepata vitu vyetu na tumekamilisha maombi yetu ya mikopo na vyuo. Kwa hiyo mie nawahamasisha vijana wenzangu mlokuweko mashuleni na wengine ambao mpo japo kama mitaani, pia nawahamasisha pia muungane na hawa Takadiri, mtaweza kuongeza ujuzi wenu kwa kutumia simu zenu tu za mkononi bila kutafuta kifaa ambacho kinaitwa kompyuta na bila kutafuta mambo mengine au kutoa pesa ma stationery. Unaweza kutumia simu yako na kuweza kufanikisha kila kitu.